Kwa hivyo natarajia kwamba michezo itaimarika sana. Sasa tulikuwa tuna viwanja vya wilaya. Juzi tulizindua ule wa nani hapa Kitogani, tutazindua wa Kaskazini Unguja na baadaye Pemba, lakini na hivi viwanja viwili vikubwa vya ndani pamoja na indoor games. Sasa hivi mabadiliko makubwa sana michezo. Tunakuendelea nyinyi na michezo na wale wengine wa kesho kutwa watakao kuja, ili watu waimarike kwenye michezo.
Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imo katika juhudi kubwa za kuimarisha miundombinu ya michezo, vikiwemo viwanja vya mpira ambavyo vitajengwa katika wilaya zote Unguja na Pemba, pamoja na kuvifufua vya zamani kama kiwanja hicho cha Mao Tse Tung. Dr. Shein amesema kuwa uwanja huo utakapokamilika, mbali ya kuwa na viwanja vya mpira wa miguu viwili, pia kutakuwa na viwanja vingine vya michezo ya ndani pamoja na viwanja vya mpira wa kikapu, mpira wa mikono, mpira wa meza, kiwanja cha mazoezi ya kunyanyua vitu vizito na mashine zake, pamoja na michezo mingine midogo midogo. Dr. Shein akatumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar.
Niwashukuru Jamhuri ya Watu wa China kwa kulikubali ombi langu nililowaomba nilipofanya ziara ya China kwenda kutembelea nchi ile, na nikamwomba Rais Xi Jinping kati ya mambo mengine vitu viwili vikubwa: kukamilisha uwanja wa Terminal 2 wa ndege na kuanza ujenzi mpya bandari ya Mpigadumu. Nikaomba na hili la uwanja wa Mao Tse Tung kupitia balozi mdogo wa China nilienda naye.
Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa michezo ina faida kubwa.
Lakini la msingi, bila ya michezo hakuna watu hawawezi kujuana, watu hawawezi kutembeleana, watu hawawezi kupendana. Ni michezo. Na michezo hii kwa historia ya Unguja ndio uwanja huu. Huu uwanja una historia kubwa sana. Kwa tumesema tu utengeneze ili kuweka vizuri historia ya Unguja na michezo.
Mapema Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Omar Hassan King ameeleza kuwa katika eneo hilo kutakuwa na viwanja viwili vya mpira wa miguu ambavyo viwanja hivyo vitakuwa na sifa zote za kimataifa vitakavyokuwa na urefu wa mita 105 kwa 68. Katibu huyo ameeleza kuwa uwanja huo unatarajiwa kumalizika mwezi Machi mwakani kwa mujibu wa makubaliano na kampuni ya ujenzi kutoka nchini China iitwayo Zhengtai Group, huku akisisitiza kuwa ujenzi huo unaendelea vizuri. Naye balozi mdogo wa China anayefanya kazi zake hapa Zanzibar, Xie Shao, amemhakikishia Dr. Shein kuwa uwanja huo utamalizika kwa wakati. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la ujenzi wa kiwanja cha Mao Tse Tung, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.